Mheshimiwa Kamani, jiandae Mheshimiwa Vuma.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana na mimi kwa kupata nafasi hii ya kuchangia katika ripoti za kamati hizi tatu muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi mchango wangu wa leo utajikita katika wizi, upotevu, ubadhirifu na uvujaji wa fedha katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa. Na katika moja ya majukumu ya kamati yangu ni pamoja na kuangalia namna fedha zinavyotumika kuendesha miradi mbalimbali na kuleta maendeleo kwa wananchi katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mengi ambayo yamesomwa kwenye ripoti yetu, naomba tu ni highlight machache. Kuna swala zima la kubadili miamala katika mfumo bila kufuata utaratibu. Na katika halmashauri ya Ubungo tuna hasara ya milioni 21.3, Kigamboni bilioni 10.8, Ilemela bilioni 8.7. Katika matumizi ya fedha mbichi, Ubungo tuna milioni 196.3, Kigamboni milioni 47, Ilemela milioni 627. Lakini hii bila kuzungumzia fedha ambazo zimelipwa kwa mkandarasi bila kuwa ametoa ushahidi milioni 356, fedha ambazo zimelipwa kwa kazi ambayo haijafanyika Ilemela milioni 138, na fedha ambayo imelipwa zaidi ya kiwango kilichokuwa kinadaiwa milioni 237. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini nimeyataja haya? Nimeyataja ili bunge lako tukufu na wananchi wajue viwango vya fedha tunazozungumzia. Katika hizi halmashauri tatu tu, Mheshimiwa Naibu Spika, ripoti yetu inaonyesha ni zaidi ya bilioni 20 zinaonyeshwa kwenye ripoti ya CAG zina mashaka na hazijaeleweka namna ya matumizi yake. Mheshimiwa Naibu Spika, kinachoshangaza zaidi ni kwamba watumishi wanaohusika katika wizi, ubadhirifu au uzembe huu wanafanyiwa yafuatayo. Moja, wanapewa barua za onyo. Mbili, wanahamishwa kupelekwa katika halmashauri zingine. Tatu, wanaanza kufanyiwa uchunguzi. Na cha kushangaza zaidi, baadhi ya watumishi bado wapo halmashauri wakati bado wanafanyiwa uchunguzi. Lakini kingine, wengine wanapelekwa polisi au TAKUKURU, na hawa ni wachache. Lakini bado haitoi justification kuwapeleka watumishi hawa polisi au TAKUKURU kwa ajili ya uchunguzi, kwa sababu ripoti ya CAG ina uzito wa kuweza kutumika kama ushahidi mahakamani. Kwa maana yake hawa watu walitakiwa wafikishwe mahakamani na hatua zichukuliwe. Mheshimiwa Naibu Spika, inakuwaje leo hii Mheshimiwa Rais anazunguka sehemu mbalimbali kutafuta fedha kuhakikisha wananchi wanaletewa maendeleo? Fedha zinamwagwa kwenye halmashauri zetu ili watu tupate maendeleo. Fedha hizi tulitakiwa tuzione zina reflect kwenye mzunguko wa fedha kwa wananchi, lakini hatulioni kwa sababu kuna uzembe, wizi na upotevu mkubwa unafanyika kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kingine, humu wabunge wengi sana kwenye simu zao wana soft copy za CV zimejaa, watu wanaomba watafutiwe ajira. Wana hard copies faili yamejaa, wanaomba watafutiwe ajira. Hizi ajira zinatoka wapi kama fedha ambazo zinapelekwa kwenye halmashauri zetu, kwenye jamii zetu zitumike kuleta maendeleo, kuzalisha ajira, kufanya uwekezaji, zinaibiwa na zinaingia kwenye mifuko ya watu? Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii darasa moja fedha zimeenda kwenye halmashauri zetu.
Taarifa. Naibu Spika, napenda nimpe taarifa tu dada yangu, mchango wake ni mzuri sana kwa kusisitiza kwa kweli serikali hawa waliodhibitishwa na CAG ni majangili, ni majambazi, wanatakiwa wakamatwe mara moja haraka kabisa, tena wakaishi mahabusu huko. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kamani, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii huko mitaani vijana wanakosa hata shilingi 200,000 tu ya kuanza kujiajiri, kuanzisha kitu kidogo tu, lakini kuna watu kwenye halmashauri zetu wamejilipa pesa ambazo hazina idadi, wamejilipa na ikithibitika kwamba wameiba wanaambiwa warudishe taratibu kwa muda ambao haueleweki ni muda gani. Hii mimi naiona kama ni mikopo ambayo mtu anaamua kujipa, isiyo na riba, isiyo na muda, siku akiamua kumaliza kulipa anajilipa. Hii sio haki Mheshimiwa Naibu Spika, na haikubaliki. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama wabunge, madiwani na Mheshimiwa Rais hatutakubali mwaka 2025 tusulubiwe na wananchi kwa sababu hatujaweza kutatua changamoto zao, lakini fedha zilikuja na baadhi ya watu walimismanage fedha hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nasema hapana, hapana, hapana. Hatutakubali. Ninachoomba, ushauri wangu, serikali iangalie namna Ituletee mabadiliko ya sheria katika bunge hili, na wabunge mimi najua ni watu wazalendo, tutapitisha mabadiliko hayo. Tuangalie upya mfumo wa uwajibikaji katika utumishi wa umma. Hatuwezi kuwa watu wanafanya makosa kama haya, viwango vikubwa vya fedha kama hivi, tunaishia kuwapa onyo au kuwahamisha. Hapana, kuna vijana wengi sana mtaani ambao wangeweza kufanya kazi hizi, ni wazalendo. Basi tuwaondoe watu hawa, tuwape wale vijana kazi wafanye. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nikupe mfano mdogo. Leo hii tuna project ya vijana chini ya Wizara ya Kilimo, Building a Better Tomorrow. Imepewa bilioni 3 tu kwa hatua ya mwanzo ya kuandaa ekari 160,000 kutengeneza miundombinu kwa ajili ya kuwaweka vijana waanze kufanya kazi. Kama shilingi bilioni 3 inaweza ikafanya kazi kwenye mikoa mitatu tu, hizi bilioni 20 tungepeleka Tanzania nzima, tungefanya nini kwa vijana? Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba wananchi wa kawaida kwenye sheria zetu, the Penal Code sura, section 265, mwananchi wa kawaida akikutwa na kosa la wizi regardless ya kiwango, hata kama ni kuku, anapewa adhabu ya mpaka miaka 7 kufungwa. Lakini hawa watu wanaoiba kutumia numbers, wanaiba kutumia mifumo yetu, mabilioni ya fedha, tunawapa onyo na kuwahamisha. Mheshimiwa Naibu Spika, haikubaliki. Ninaomba sheria ije hapa tuifanyie marekebisho, na kama inashindikana tusiwe na double standards. Basi na wananchi wanaoiba nao tuishie kuwapa onyo au tuwaishie tu kuwashauri ili na wao wawe sawa na sisi. Vinginevyo nasema pesa ya umma lazima itumike kuleta maendeleo kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono.
Asante.